Sijui ina maana gani, lakini ukaribu wa balozi wa Marekani na Chadema binafsi inanitia mashaka. Na kwa nini? Kwa sababu inawezekana serikali inaogopa kusema kwa sababu ya mahusiano, lakini sisi ni wanaharakati ambao tunaweza tukahoji, watuambie balozi wa Marekani nchini Tanzania ana ukaribu gani na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuelekea uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani mwakani. Kwa hiyo mimi ninahoji kwa nia njema na siko hapa, ninahoji ili nijue, na mimi naishauri serikali ijaribu pia kuuliza ukaribu huu wa balozi wa Marekani na Chadema ni wa nini? Na tumeangalia mataifa mengi sana, lakini Marekani ni taifa ambalo very very clever. Unaweza ukadhani ni rafiki yako, kumbe yeye ana ajenda zake. Ndio shida ya wenzetu wazungu hawa, hasa taifa hili la Marekani. Tumeangalia shida zinazotokea katika mataifa ya wenzetu, lakini mimi ninahoji kwa nia njema na ninahoji nikijua, kwa sababu nimehitaji Chadema, wanachadema watanitukana, watanidhalilisha, wataniimba, lakini ukweli lazima niseme, kama ambavyo wanaharakati wa Chadema, wanachama wa Chadema wanaisema sana serikali ya Mheshimiwa Rais wetu, lazima sisi tuseme, tuhoji. Yaani haiwezekani kuna jambo limetokea Mkuranga linajadiliwa na watu wote wa Chadema, alafu kuna jambo linatokea Chadema, kuna barua labda inatoka Chadema inakwenda ubalozi wa Marekani, wanaomba jambo fulani ama wanaomba msaada wa kifedha, alafu sisi tusione. Lazima tuone, kama ambavyo wao wanahoji barua ya Mkuranga ama wanahoji the way hali inavyokwenda, na sisi lazima tuhoji hizi barua ama mahusiano yaliyopo kati ya Chadema na balozi wa Marekani. Naomba ukumbuke hili, nazungumzia balozi wa Marekani nchini Tanzania, ni hivyo, sizungumzii taifa la Marekani, nazungumzia balozi wa Marekani nchini Tanzania, mahusiano yake na Chadema na baadhi ya viongozi wa Chadema. Kwa hiyo sio tukahusisha hapo nchi yetu ya Tanzania na taifa kubwa la Marekani, tuna urafiki wa kihistoria. Nimesema mwanzo, John F. Kennedy pamoja na baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere walianzisha ushirikiano mkubwa sana na wenye weledi sana na wenye maelewano makubwa kati ya mataifa haya mawili, Marekani na Tanzania, na ushirikiano huo mpaka leo upo na unaendelezwa na viongozi waliopo. Wajibu wetu ni kuhoji watu mmoja mmoja ambaye anakuwa na mahusiano na baadhi ya viongozi wa upinzani, na sisi kama nchi tunajiandaa na uchaguzi mkuu pamoja na uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi tunahoji kwa nini ukaribu uliopo kati ya Chadema na balozi wa Marekani, kama ambavyo wao wanachama wa Chadema ambao wako verified na Twitter wanatumia mitandao yao ile, na kwa sababu wana influence kwa watu kuhoji baadhi ya mambo, na sisi lazima tuulize, na tunauliza kwa nia njema tu, mahusiano haya ya balozi wa Marekani nchini Tanzania na chama cha upinzani cha Chadema yana mrengo gani? Tunaomba tujibiwe kwa hoja, sio kwa matusi. Tunataka mtuambie ukaribu wa Joseph Mbilinyi Sugu na balozi wa Marekani kuna kitu gani hapo? Ukaribu wa Chadema na balozi wa Marekani una kitu gani humo ndani? Na sisi tunajiandaa na uchaguzi kama nchi. Nimesema taifa letu linaheshimu sana misingi na miiko ya mataifa mengine, na hivyo hivyo mataifa mengine pia lazima yaheshimu misingi ya nchi yetu ya Tanzania kama ambavyo sisi tunaheshimu misingi yao. Kuna njema kabisa, na ndio maana Tanzania kuna balozi mbalimbali, na sisi Tanzania tuko kwenye nchi mbalimbali, balozi zetu ziko huko. Kwa hiyo lazima kama nchi tulishajitawala sisi Tanzania tutafutie uhuru.
Jambo tunalotafuta kama nchi ni uhuru wa kiuchumi ambao baadhi ya mataifa makubwa yanatumia ukubwa wao na nguvu zao za kijeshi, za kiuchumi kutukandamiza sisi kama Tanzania ama kama Afrika. Lakini uhuru tulishajitawala kitambo, yaani wakina Nyerere walishakomboa nchi hii na wenzake kina Edward Kawawa, kina Edward Moringe Sokoine tunawakumbuka, hao ndio magiant na tunawaheshimu katika nchi hii, wakina Rashid Mfaume Kawawa, kina Edward Moringe Sokoine.
Ngorongoro oye! Samia hoye! Rais Samia hoye!
Samia hoye!
Kata 11 zote, vijiji 25 na vitongoji 96 vyote lazima vishiriki uchaguzi. Mipaka ya vijiji hivi ibaki kama ilivyokuwa ili wananchi washiriki uchaguzi kama wanavyoshiriki watu wa mikoa mingine. La pili, haya mlioongea ni mengi na mmeandika muda mrefu sana, mmesemezana sana. Kwa upendo wake Mheshimiwa Rais amekuwa na tabia ya kukutana na baadhi ya makundi. Hivi karibuni amekutana na machifu kule Dar es Salaam, nao walikuwa na hoja zenu kama nyinyi. Imempendeza sasa kunituma niwaambie kwamba sasa ameamua kukutana na jamii hii ya Ngorongoro ili aje asikilize, kumwambie moja kwa moja, kwa sababu huku kuandika mmeandika muda mrefu, sasa anataka mwende mkazungumze naye moja kwa moja.
Neeku ena taa nji nkae amu toosho tedukuya rais lenkop ang.
La nne muhimu zaidi, hataki kusikia kabisa kwamba huduma za msingi za wananchi wanaoishi Ngorongoro zimesitishwa kwa namna yoyote ile.
Meyieu nening Raila kabisa ajo etomitioko intae injili ya rais Ibrahim. Neeku ina siake nji nkae niwoshosho makofi amu etaasa esidai oleng.
Lakini la tano dogo sana, watu wa Ngorongoro na askari mnao wajibu wa kulinda watu humu ndani, mifugo yao, lakini wanyama wa porini. Mnapokwenda kufanya upekuzi kwenye nyumba za hawa maskini, fanyeni kwa heshima, msivunje utu wa binadamu. Nasikia mnakwenda huko mnafanya upekuzi ambao hauzingatii maadili ya watu.
Entoi taa makofi amu etii lelo sikarini pemitoki aponu aar intae toonkang'itie.
Kwa hiyo mnapofanya mambo hayo, kwanza mtambue huko ndani bado Mheshimiwa Rais anawatambua viongozi wa vijiji. Msiende huko bila kufuata utaratibu. Kuna viongozi wa vijiji washirikisheni, kuna viongozi wa mila washirikisheni. Kila mnapokwenda kufanya shughuli zenu huko kwenye vijiji, mtambue bado viongozi wa vijiji wapo na wa vitongoji wapo, na bado tunawachagua tena. Hawa ni viongozi sawa kabisa, ndio wanaomsaidia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuendesha nchi hii. Hawa ni viongozi wanaoongoza Ngorongoro.
Etejo taa eanyita ilarikok lormaasai
Ngorongoro oye! Nataka nimalize kwa kuamini mmenielewa, lakini viongozi wenzangu wa serikali wa mkoa wa Arusha wamenielewa namna ya kusimamia maelekezo haya, lakini yako mengine madogo madogo ambayo mnazungumza hapa, kujenga nyumba ya asili, kufanya nini. Naibu waziri yupo hapa, sisi tukiondoka urudi hapa uzungumze na watu wako, kwa nini wanawazuia kuboresha nyumba zao za asili kule kwenye vijiji vyao? Kwa nini?
Etejo duo ntae enteshet inkajijik inyi asili. Samia oye!
Kwa nini? Kwa nini watu wanalala nje, wanataka kuboresha nyasi zilizotoboka ili wasinyeshewe mvua, halafu wanazuiliwa? Kwa nini?
Elookita Samia Samia oye! Samia oye!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.